Nilikwambiaje kupita njia dogo? Ha? Hivyo jeuri eh? Wewe kiburi yani uelewi, ukimwona kubwa ni kwamba njia usipite yani wewe uelewi yani. Uelewe nunda au vipi? Unakumbuka siku ile nilivyokuambia, si ndio? Yaani njia usipite. Ukipita tena tu njia yani, chochote kile ulichokuwa nacho halali yangu ni ninakuchawisa yani chochote kile. Umeelewa eh? Avua begi hilo. Shapo haraka baba taula wewe. Wewe vipi dogo na unatembeza ushuzi hapa wewe inakuaje? Wewe kiande nini? Au vichenjo ya vidusu kwa mfukoni huko? Ah, tembea. Yaani begi lenyewe sijui bukujero sijui 3000 unaenda kuuza bei gani? Utumie wanga wanga kishenzi unaenda shule begi chafu kama hili. Wazazi wako hawakuoni mdogo wangu au vipi yani? Kuna kitu kipya tuje tuchukue tukauze bei rahisi tu ya. Bei hasara naenda kuuza tu.
Nalīndaba mamiho nalīhakūbūlaga munhū, nalīhakūbūlaga munhū, nalīhakūbūlaga munhū, nalīja kūtūla īsendo, nalīja kūtūla ūbūgota ūbū ūgītūmame īdawa īyī īkatumame, nalīja kūbūlaga munhū. Alabīta aha agwe, alabīta aha agwe. Nahisi baridi, baridi, baridi. Nahisi baridi, baridi, baridi. Inawezekana vipi? Nitege mitego yangu apite bila kuanguka. Hapa kuna jambo kubwa inatakiwa nifuatilie. Yeye mjanja. Hakuna alichokifanya hapa, kuna jambo.
Yaani unajua mume wangu, yaani nimeongea na shangazi leo, yaani ana furaha, sio hata nikwambieje kitu gani. Mume wangu, we mume wangu,
Mm.
kwani una nini?
Hapana, nipo sawa. Kuna mambo tu ndo yananifanya na kuwa hivi mama.
Ni vitu gani hivyo mume wangu?
Na ndoo za mke wangu. Kuna vitu tu vilikuwa nimevifuatilia na ni masuala ya kazi, na nilitegemea kwa asilimia 99.9 kwamba nitaipata hii kazi, lakini mambo yamekuwa si mambo, nimeikosa hiyo bahati. Kwa hiyo nimejikuta nakuwa na mawazo kwa kuikosa nafasi ya kazi, na kama ningeipata hiyo kazi, basi huenda tungebadilisha maisha yetu.
Sasa mume wangu, kumbe hicho ndio kilichokufanya unakosa amani. Kingine mume wangu, kila kitu ni kumtegemea Mungu. Tumuombe Mungu, kila jambo litakaa sawa. Alafu ukiwa na mambo kama hayo, mimi ndo mke wako, ndo mwandani wako, napaswa uniambie mimi mume wangu, ila mwenzangu huniambii, unakaa tu na mawazo. Naongea na wewe tunapiga stori mume wangu, yaani hutikisiki, umekaa tu umetulia sehemu moja. Wewe unaniambia mume wangu, mimi ndo mkeo.
Sawa, lakini mimi ni binadamu mke wangu, mawazo ni lazima.
Sio ya mawazo mume wangu. Nafunda uwe na amani, uwe na furaha. Mke wako nipo kwa ajili yako. Sawa mume wangu.
Huyu naye Baba Levo maneno mengi. Ningepata bosi kama huyu na mimi wa kunipa hela ingekuwa vizuri, mimi ningefanya chawa, ila sasa watu wa uswahilini hawana hela. Mama Ashura naye anataka nini saizi? Ananipigia. Alo Mama Ashura, nipo nyumbani hapa. Wewe usiniambie nani wewe kafumaniwa? Alafu leo nilikuwa sina delivery, yani hapa najisikia burudani, najisikia mimi ndo king wa mtaa, nakuja kukusanya umbea. Haya poa Mama Ashura. Udugu Sengo Sengo, huyu Sengo kanifanya kitu kibaya kweli. Yaani sasa hivi siendi kukusanya umbea, kanigeza mimi mwanamke na bonge la nyashi. Sengo, umenifanya kitu gani mimi? Ila kinyonge sana yae, navumilia. Hapo inabidi tu nilale.
Njenje, nimekuita pale nikwambie ukweli. Maana hizi mambo za kila siku nikikuona na kukimbia mimi zimenichosha. Mimi ni mwanaume. Mimi ni kicheko. Na haya yote yamenipata mimi baada ya kufuatilia sana masuala ya kichawi. Ndipo pale Sengo alipoamua kuniadhibu. Njenje, nahitaji unisaidie katika hili. Nahitaji unitoe katika huu muonekano na urudi katika muonekano wangu wa kawaida.
Hivi ni masikio yangu haya haya ndo nimesikia au kuna mengine? Unataka kuniambia kwamba wewe ni kicheko alafu na jinsia ya kike? Hakuna kitu kama hicho. Unanidanganya. Sio kweli bana. Hebu niambie ukweli bana. Sio kweli.
Niko tayari kukuaminisha.
Mbaya hiyo, mbaya hiyo, mbaya hiyo.
Vipi? Bado haujaridhika?
Hapo bado. Yaani bado kabisa hujanishika. Yaani kwamba wewe ni kicheko. Haijanikaa hata kidogo. Haijanikaa kiukweli. Nitakuamini vipi?
Njenje, mimi nilikuwa na ombi moja. Naomba uende ukazungumze na Sengo. Mwambie kama kuna sehemu ambayo mimi nimekosea na anisamee kwa moyo mmoja. Na aweze kunitoa katika hii hali. Anirudishe katika muonekano wangu wa wanaume wangu. Mimi nilijali. Mimi sipaswi kutembea hivi. Sasa hivi najikuta muda mwingi natumia kukaa ndani kuliko kufanya mambo yangu ya kawaida. Kila ninapopita naitwa kama mbwa. Yaani nimekuwa natongozwa kama mtoto wa kike. Haya mazingira mimi sijazoea.
Sawa, nimekuelewa.
Nitaenda kuongea naye. Lakini mimi bado siamini kwamba wewe ni kicheko. Siamini. Wakati nikikuangalia hapa na kuona kabisa ni mwanamke. Naamini vipi kama wewe kweli ni kicheko?
Njenje, unataka nifanye nini? Niko tayari kukuaminishia kwa njia yote ambayo utaitaka wewe. Chochote kile nitafanya, ili mradi tu uniamini na uweze kwenda kuzungumza na Sengo. Na kwamba baadaye utinge magetoni. Kwa sababu ninapokuwa getoni kwangu nakuwa lijali, shababi, kicheko. Lakini ninapotoka nje nakuwa na huu muonekano wa mtoto wa kike.
Unaongea kweli au unanitania? Nije kabisa nyumbani kwako. Mimi naogopa kupigwa mapanga. Maana unaniambia kicheko wakati wewe ni mwanamke bana hapo. Unanielewa? Wake wa watu sumu. Wasukuma tunaogopa kukatwa mapanga.
Oya. Yaani usione kama nimekuta ghafla hivi. Yaani kuna bonge la show, yani hata mimi sielewi yani imekuwaje kuwaje yani. Kuna dogo mmoja hivi, mtoto mmoja hivi wa kike mdogo mdogo hivi nimekutana naye. Nimemkaba fresh yani. Kila kitu nimempukutisha, yani kila kitu unachojua wewe nimeondoka navyo msela. Yaani mpaka nimeshinda kuelewa yani imekuwaje kuwaje. Maana ghafla tu yani vitu sivioni, begi silioni. Yaani nimekwambia hivi hata nguvu zako zile ambazo umenipa, yani hazifanyi kazi kabisa yani. Mpaka nikashangaa hiki ni kitu gani yani.
Unajua iko ni kitu cha ajabu sana. Kwani huyo mtoto ni mtoto gani?
Ah, dogo nyumo ni mdogo, mtoto wa kike mmoja hivi mdogo mdogo mweupe hivi. Jina yake sijui. Ah. Sijui kama Kidala Kidala hivi anavyoitwa hiyo.
Ah. Huo mziki ulioingia huo sio mzuri. Yaani hata mimi tu huyo dogo namuogopa balaa. Yaani mimi ninachokushauri, ukikutana na huyo mtoto achana naye, yaani kaa naye mbali.
Kwa sisteri vipi ngajua wewe mwamba mwanangu, unajua kitu kwa tufanye hivi wangu chap kwa haraka mwanangu tena mwanangu tufanye hivi tufanye hivi. Kumbe wenyewe mwanangu una sana kwa dogo. Dogo si mtoto mdogo kabisa yule, mtoto mdogo kabisa. Ananuka maziwa kabisa yule. Yaani kwamba hivi msela huwa ashindi na kitu chochote kile. Yaani muuni ashindi na kitu chochote kile. Ndio kwamba hivi, yaani kokote pale dogo nitakapomuona yani ataisoma namba yani. Mimi sishindi kizembe zembe namna hiyo, mimi muuni wewe. Afu dogo sijui kwa nini eti yani hii michezo michezo tu dogo na ameileta bwana.
Mimi nimekushauri vizuri, unajua. Nimekushauri achana na huyo mtoto. Shauri lako.
Yaani wewe kwa nguvu zako zote zile ndo unamwandafia dogo kama yule. Yule basi mtoto mdogo kabisa yule. Anakushinda nini wewe yule? Yaani wewe unashika kamata katafunua tena. Kwanza yule umpigi sana makofi yake mawaya mawili tu pa pa pa. Unafumua katafunua na matembea nenda kimbia anakimbia. Oya. Yule hakuna kumuogopa. Mimi si sandi kirahisi yani. Umeelewa sijui eh? Yaani hapa lolote na liwe kama vita imeshanda mbwai na iwe mbwai yani.
Sawa kama uogopi kitu, lakini nimeshakwambia kaa mbali na huyo mtoto.